Sio Plack. Ni nani huyu?
Mtu ninayetaka kumpa share anaitwa Jordan.
Who's Jordan, sister?
Plack, naomba utupishe kidogo. Haya mazungumzo hayakuhusu.
Hivi sister, unatumia akili kweli? Hivi unataka kumpa mwanaume share za mali zako mtu ambaye hata hajakuoa?
Plack, nyamaza tafadhali.
Sitaweza kunyamaza kamwe. Wewe ni dada yangu mimi. Sitaweza kuangalia unaenda tofauti nikaendelea kukutizama. Mimi pekee ndio kukunyoosha na si mwingine. Mr. Msuya, nakuomba usifanye chochote atakachokuelekeza.
Unapanga kama nani Plack? Na kwa nini uingilie maamuzi yangu?
As your brother, na hutofanya chochote mimi nikakutizama.
Hey. Hebu naomba tusikilizane kidogo tafadhali. Huba, hebu jipe muda. Nakuomba ukae na utulize akili yako. Ulitafakari hili jambo kwa makini sana. Then utakapokuwa umepata jibu sahihi utanifahamisha. Plack, punguza jazba. Sawa eh? Haya mambo yataenda sawa na kila kitu kitakaa katika level yake. Sisi tumeelewana hapo?
Huyu anakurupuka, anataka kufanya mambo kwa hisia za miamko yake.
Naomba uende Mr. Msuya, tutawasiliana.
Okay. Ila naomba hii mizozano uachane nayo.
Nilipokuona moyo ukasita kidogo, tabasamu lako likafuta mawingu yote, kila hatua yangu ikafuata mwanga wako, nikajikuta nawe ndani ya ndoto zangu. Hisia, hisia za kweli moyoni, hisia.
Fagia polepole, usinitimulie vumbi. Na huo fagio wako usipitishe kwenye miguu yangu.
Sawa, samahani.
Ni bora ukafanya nilichokuelekeza kuliko hiyo samahani yako.
Basi naomba uingie chumbani kwako. Nikimaliza utakuja kukaa.
Hivi unajisikia unachokiongea kweli wewe? Yaani nitoke kwa ajili ya upuzi wako unaofanya sasa hivi hapa. Muda wote ulikopoa unajifanya kupita pita hapo na pita pita nini au unanitaka nini? Oi, G-Boy TZ. Mtoto wa Pastor G. Yeah. Atakuwa kalala huyo mjinga, si unajua sometimes kama pono nini. Wewe gonga kwa nguvu hapo. Ataamka tu, mimi niko ndani nimechill ni. Poa. Naona subiri nini hapo?
Usiku ukifika jina lako naita, kwenye kimya cha
Yeah, what's up?
Yeah, vipi familia? Kama kawa.
Baba anasemaje?
Take a seat, my friend.
Oh my God.
Yeah, vipi hapo?
Kimya kinoma mwanangu.
Unajua tena mwanangu.
Vipi mwanangu? Si ndo mida kuibuka studio au nimewahi sana?
Wewe nenda tu mwanangu. Mimi leo sipo sawa kabisa.
Nini mbaya mwanangu?
Ni mambo tu ya kifamilia. Kama vipi tufanye tu siku nyingine.
Sema ni unajua mwanangu, Ingekuwa poa sana tungeua leo, kwa sababu mimi kesho nasafiri bob.
Leo uongo ji. Sina vibe kabisa.
Poa mwanangu, sio kesi. Tafanya hata nitaporudi au unasemaje niga?
Usiku ukifika, jina lako naita, kwenye kimya cha moyo sauti yako nasikia, uwe mbali au karibu.
Hapo sawa mzee wa kazi.
Hivi Aunty Joy, ikatokea kwa sasa nikapata mwanaume kunioa, je, niangalie kitu gani kwa huyo mtu?
Nimefurahi sana binti yangu kuniuliza hilo swali. Anza kuiona nuru machoni mwangu.
Nuru gani hiyo mama mdogo?
Tuachane na hayo binti yangu Huba. Wanaume huwa hawatabiriki. Hakuna kipimo chochote kitakachokufanya wewe ugundue mwanaume wa kweli ni yupi na muongo ni yupi, isipokuwa kuna baadhi ya viashiria ndio vitakavyokufanya ugundue yupi sahihi na yupi si sahihi kwako.
Ni viashiria gani hivyo mama mdogo?
Cha kwanza, awe na tabia njema, mkweli, alafu mwaminifu kwako. Mwanaume yoyote akikupenda huwa mkweli na mwaminifu kwako binti yangu. Anakuambia ukweli hata katika mambo madogo madogo. Hafanyi kila kitu kwa kukuridhisha, bali ni kwa uwezo wake, mipango mizuri zaidi ya maisha ya mbeleni kwenu. Huwa na nidhamu kwako na hata pia katika familia yako. Huwa na malengo ya kimaisha, anafanya juhudi kuyafikia. Anazungumza kuhusu maisha ya baadaye na anapenda kuzungumza mambo ya kimsingi zaidi kuliko yale mambo yasiokuwa na maana. Jinsi anavyokuheshimu, atakusikiliza na kukuheshimu mbele za watu na kukuthamini mbele za jamii. Hajaribu kukudhalilisha wala kuvunja thamani ya utu wako binti yangu. Mwanaume mwenye kuhitaji kukuoa huonyesha majukumu yake kwako hata kwenye familia yako, yaani namaanisha hata mimi. Hufanya kwa uwezo wake mwenyewe, sio kukwepa kwepa tu matatizo. Huwa na mipango yake pia kuhusu mipango anayotaka kukutimizia. Huba binti yangu, upendo wa kweli huonekana katika wakati mgumu kuliko wakati mzuri zaidi. Mwanaume wa kweli hawezi kukuweka katika ahadi zisizoisha kwa miaka mingi kuliko nyakati zisizokuwa za kweli, bila ya kuwa na mwelekeo wa aina yoyote ule. Hawezi kukutaka kipindi ambacho anakuhitaji kwa ajili tu ya kulinda miemko yake, kisha uendelea na mambo yake, alafu anakuficha baadhi ya vitu vyake. Huyo sio mwanaume sahihi. Kwa kifupi, binti yangu, cha kuangalia wewe hapo uwajibikaji wake na uaminifu kwako, kwa sababu upendo wa kweli huonekana kwa matendo ya kila siku kuliko maneno maneno matamu matamu. Mwanaume anayefaa ni yule tu, si yule anayesema nakupenda nakupenda mara nyingi zaidi, bali ni yule ambaye matendo yake tu ukiyaona unaweza ukasema yule ni mume mwema kwako wewe hadi kwenye familia yako.
Wacha niendelee kumsubiri mwenye hizo sifa zote.
Mungu hakupi unachokitaka hata siku moja, bali hukupa unachostahili.
Hisia, hisia za kweli moyoni, hisia zinaniita kila saa, hisia, wewe ndiye sababu yake, hisia.
Yo, yo, kwa jina mimi naitwa Bunoge aka Bay toka Shaibushi mmeke na Bena.
Wewe mkio nani? Kwanza hujui hata kuimba. Alafu ngoja mwenyewe Plaki aje akukute umevaa nguo zake, ndio utakapojua hujui baba kazi huna. Unaelewa?
Sasa kitu ambacho hukijui, Plaki ni mwanangu sana. Ngoma zote ambazo haga anazipiga mimi ndo haga namwandikia, kwa hiyo hawezi kanifanya kitu chochote.
We haya, mi sipo, mtu mwenyewe hana dogo yule.
Utajua ujui baba.
Hebu achana na Plaki. Sikia ngoma yangu nikuimbie. Mwanike Bilina zunyaga nagotole nagotwale gongwise bakagobona babyaji bane nabakwelayo bagagobone mwanike lekana gano dowawa odolomolomo mwanike. Sasa mbona unanicheka?
We kuweza, yaani nione vituko vyako afu nisiache kucheka. Embu niache mimi nicheke, niongeze siku za kuishi kwanza.
Ah, sijapenda bana.
Hii kwa nataka nikusifie. Unaweza baba, endelea kuimba. Mimi napenda vipi?
Usinisifie sana. Aona aibu.
Aibu ya nini sasa?
Sijawahi kusifiwaga.
Milele nitakupenda.
Karibu, karibu boss.
Oh, asante sana. Madam Huba nimemkuta?
Ah, Madam Huba katoka, lakini amesema hatachelewa kurudi.
Oh yes. Akirudi mwambie anitafute tafadhali.
Sawa kiongozi. Kwa hiyo nimwambie akukute wapi?
Anitafute kwa simu.
Aya, sawa. Yaani watu wengine wapo duniani kuharibu mipango ya watu. Yaani wewe una namba za Madam Huba, washindwa kumpigia, hakuja hapa kuniharibia mipango yangu. Mtoto alianza kukaa kwenye line. Wewe chana uloko nkala makona getone. Lina.
Kajikuta nawe ndani ya ndoto zangu.
Brother, ulisema nikiwa na shida au tatizo lolote ni kucheki.
Yes, sure.
Okay. Sasa kuna issue kidogo inanivuruga kichwa changu. Sister simuelewi. Kuna mtu anataka kumpa share za kampuni, kitu ambacho mimi bado sielewi. Ni mtu ambaye tu from nowhere amekutana naye juu kwa juu. Kwa hiyo nahitaji msaada wako.
Kabla hujataka kunieleza kitu ambacho nataka nikusaidie, unajua dada yako Huba ana nafasi kubwa sana katika kampuni. In short, unafahamu kuwa yeye ndiyo CEO wa kampuni. Sema tu kabla mzee hajafariki aliitisha kikao pale kwenye kampuni, alafu akampa Mr. Saif majukumu ya kuwa msimamizi mkuu wa kampuni, kwa sababu Huba kipindi kile alikuwa bado masomoni, lakini pia bado alikuwa non matured enough. Kwa hiyo kama ameweza kufikiria hilo, sidhani kama itakuwa ni rahisi kumbadilisha.
Mimi naona brother yuko sahihi sana. Hapa tuongelee mambo ya mziki, damu yangu. Achana na mambo ya sister.
Oya, hebu kaa kimya. Mimi naongea kuhusu maisha yangu na familia yangu. Unadhani sister akaja akayumba, akafeli kabisa, nani atabeba haya majukumu kama sio mimi hapa? Sikia brother, wewe upo pale ofisini muda mrefu kabla mzee hajafariki. Nataka ukazungumze na Mr. Saif, muitishe kikao ofisini muweze kujadili hili jambo.
Hebu ngoja tuone. Mimi nitajua nini cha kufanya, ila usiache pia kuongea naye.
Au kama vipi tumzingue jamaa anayemuendesha akili, tumteke tu. Huenda yeye ndio anamcontrol sister.
Hakuna haja na sababu ya kufanya hayo yote.
Nafikiri wacha tutafakari zaidi nini cha kufanya.
Kama unavyoona hapa Daktari Musa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano na dawa za maradhi mbalimbali. Kama unahitaji kumiliki pete, namaanisha pete za bahati, pete zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, au unahitaji kumiliki pete za majini, pete za kukupa mvuto kupitia kile unachokifanya, pete ya kukupatia mafanikio, pete iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali. Unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho na unahitaji kuwasiliana na mimi Daktari Musa kwa tiba pamoja na dua, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255784120 592.